Karibu kwenye tovuti yetu www.ajirazetu.co.tz. Ni tovuti yetu, unaweza kupata access ya tenders ambazo zinatangazwa kila siku. Kuweza kuangalia tenda, kwanza tembelea latest tenders. Ukishafungua sehemu imeandikwa latest tenders, utakwenda kwenye login or register to access tenders. Itafunguka page ambayo itakuruhusu ku login. Kama una username na password ama una account kwenye portal yetu, basi utaingiza username yako hapo na password yako hapo. Kama hauna, basi utatengeneza account nyingine. Utaweka first name, last name, utaweka username, utaweka email yako, utaweka namba yako ya simu, jina la kampuni, pia sekta ambayo uko utaweka hapo. Kama ni nyingi utaweka, utachagua sekta. Kama umekosea unaweza ukatoa, utaweka nyingine. Pia utaweka password. Password yako utaiweka hapo. Baada ya hapo una sign up. Uki sign up itakupeleka kwenye dashboard, registration complete. Kwa hiyo utakuwa directed kwenye dashboard. Kwenye dashboard utakutana na package. Hizi package, kila package ina mahitaji yake. Kwa mfano tuna package ya kwanza ambayo ni 50,000. Hii uta access tender kwa miezi mitatu, utaweza kuposti kazi moja ndani ya miezi mitatu. Utaposti kazi moja, lakini utaweza kusoma PDF ambazo zitapatikana kwenye tenda kama zipo, lakini pia utaweza ku manage jobs applicants kama utaposti hiyo kazi moja ambayo kwenye package hii. Pia utaweza kudownload PDF kwenye hiyo tenda ambayo imetangazwa. Lakini tuna package ya 100,000 golden ambayo ni miezi sita. Utaweza kupost kazi tatu kwa muda wa miezi sita, lakini pia utaweza kuwa na functions zingine hizi kama zilivyokuwa kwenye package iliyotangulia. Tuna package nyingine ya premium. Hii ni package ambayo ni ya mwaka mzima. Utaweza kupost kazi tano, lakini pia utaweza kusoma kupitia tender, kwa access tenders na kudownload PDF, kumanage jobs applicants, pia kudownload PDF. Tuna package ya mwezi mmoja. Hii package ya silver ni kwa ajili ya kuaccess tender peke yake. Ukiwa na package hii hauwezi kuposti kazi, tufanye ku access tu tender peke yake. Kwa hiyo unachukua package ambayo unaitaka. Kwa mfano package ya miezi mitatu ya ku access tender ambayo ni 50,000, miezi sita ni 100,000, mwaka mmoja ni 200,000 na mwezi mmoja ni 25,000. Kwa hiyo kwa mfano unachukua miezi mitatu, uta click get started, itakupeleka kwenye sehemu ya kufanya malipo. Ukishafunga page ya kufanya malipo, utaweka taarifa zako hapa. Kwa mfano utaweka jina lako la kwanza. Hii sehemu utaweka tu mara moja. Unapokuja mara ya pili kufanya malipo ukiwa tayari una account, details utazikuta ziko tayari hapo. Kwa hiyo ni kwa mara tu ya kwanza, ndio utaweza kuweka hizi detail. Jina la kampuni utaweka hapo. Utaweka mtaa unatoka, utaweka mji, mfano ni Dar es Salaam. Chagua zip code, utaweka 00255. Utaweka namba ya simu, utaweka email yako, tayari imeshakuwa hapo. Baada ya hapo utakwenda sehemu ambayo imeandikwa place order, uta place order hapo.
Itafunguka hii page ya malipo. Kuna njia mbili za kufanya malipo. Aidha unatumia kadi ama unatumia mobile. Kadi kuna Visa, American Express ama Mastercard. Kama unatumia kadi, basi utaweka taarifa zote muhimu za kadi. Utaweka taarifa zote muhimu za kadi yako. Baada ya hapo uta tick to approve the below terms and conditions. Baada ya hapo uta click pay.
Kisha click pay, utakuwa umefanya malipo. Kama unatumia mobile, utakuja kwenye mobile, utachagua nchi uliopo. Utachagua nchi uliopo, utachagua mtandao unataka kulipia. Kwa mfano tukianza na Tigo, utachagua Tigo. Ukichagua Tigo, ikifunguka utaweka namba ya simu utakayotumia kulipa. Ukiweka namba ya simu utakayotumia kulipa, uta tick to approve the below terms and condition. Ukisha tick, uta click pay via mobile. Click pay via mobile, itafunguka hivyo. Ikishafunguka kwenye simu yako itatokea message ama ita pop up message ambayo itakutaka uingize namba ya siri. Ukiingiza namba ya siri kwenye simu yako utakuwa umeshafanya malipo na akaunti yako itakuwa active. Kwa kama wewe ni mteja wa M-Pesa, chagua M-Pesa, utaweka namba ya simu ya M-Pesa. Ukishaweka namba ya simu ya M-Pesa, uta tick to approve the below terms and condition. Ukisha tick, uta click pay via mobile. Ikishafunguka utafuata maelekezo ambayo utakuwa unayaona kwenye screen yako. Utachukua simu yako ya mkononi, nyota 150 nyota 00 leli, utaendelea kufuata haya maelekezo. Utaweka namba ya biashara, utaweka reference number, utaweka kiwango, utamalizia maelekezo. Baada ya kufanya hivyo, utakuwa umeshafanya malipo. Kumbuka kwamba namba unazoziona hapa huwa zinabadilika, kwa hiyo utafuata maelekezo kutokana na namba ambazo utakuwa unaziona kwa wakati huo. Kama wewe ni mteja wa Airtel, utachagua Airtel, utaweka namba yako ya Airtel. Ukishaweka namba yako ya Airtel, utatick to approve the below terms and condition, uta click pay via mobile. Itafunguka page yenye maelekezo namna ya kulipa. Utachukua simu yako, utakwenda kwenye menu nyota 150 nyota 60 leli, utafuata maelekezo hapo kama inavyoonyesha. Ukifuata maelekezo utakuwa umeshafanya malipo, akaunti yako itakuwa active.